Siku hizi naona unalala kama malkia.
Nini kinaendelea hapa?
Kinachoendelea ni kwamba sitaendelea kufanya kazi hapa.
Unamaanisha nini?
Nimekaa na kujiwazia, hii kazi hainifai. Kuwa mjakazi wako na kelele za watoto hapana. Kwanza huyo mtoto wako analia sana. Ni nduru tu kutoka asubuhi hadi jioni. Kazi hii kwa kweli siwezi.
Kwa hivyo umeamua kuniambia leo ukijua kuwa ni siku yangu ya kurudi kazini baada ya likizo ya uzazi?
Ha? Muone jinsi unavyokuwa mbinafsi sasa. Ha? Kila kitu lazima kikuangazie wewe. Usinipigie simu. Nitakupigia. Kwa heri.
Jamani, jamani, hapana, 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 mbona iwe hivi? Jamani, hapana, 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 hapana. Rafiki yangu naomba unielewe. Kusema kweli wachawi wa kijijini kwetu hawanitakii mazuri. Mimi naona yupo mtu anataka nipoteze hii kazi. Aki kwa kweli lazima kuna mtu anitakii mema maishani. Haya ni mambo gani sasa? Leo najua shangazi yangu atanimaliza, haki ataniua kabisa leo hii. Hata kuoga siogi leo. Hizi wipes ziko wapi? Nikirudi nyumbani jioni ndio nitaoga, hamna atakayejua. Ni vile tu hali ya sasa, Yaani sina muda kabisa. Haya rafiki, tufanye hivi, nitakupigia baadaye sawa? Ama nitakupigia simu nikifika kazini sawa? Kwa sababu haina mambo mengi sana ya kufanya.
Ni mimi na wewe tu. Tafadhali, naomba siku chache zaidi niweze kushughulikia suala hili la msaidizi wangu wa nyumba.
Flo, hivi unajua kweli jinsi maendelezo ya maisha ulivyo? Unajua? Hujui lolote. Haya, nisikilize kwa makini. Dunia imenifanyia uteuzi wake wa kiasili. Unamuona yule msichana anayefanya kazi yako pale kama kashia? Anaifanya kazi hiyo kwa ubora wa hali ya juu na kiukweli sina sababu ya kumfuta kazi.
Lakini sijafanya lolote bosi, nilienda tu kwa likizo ya uzazi. Anayoifanya ni kazi yangu.
Unasema umerudi kazini leo hii, siku ya kwanza, na unakuja na hivi vituko.
Tafadhali bosi, sikubali huyo msichana achukue kazi yangu tafadhali.
Hakuna anayechukua kazi yako, sio mimi. Ni hali ya maisha, na huenda pia ni ishara kwamba unapaswa kumshughulikia huyu mtoto ukiwa nyumbani.
Tafadhali, kufanya kazi ili nipate hela ya kumlisha mtoto wangu ni kipaumbele kwangu. Ili kuweza kumshughulikia mtoto huyu, itahitaji hela ya kufanya hilo.
Flo, kubali yaishe. Ndivyo hali ilivyo. Ala, ondoka, toka nje.
Jioni ya leo tutakuwa tunamhoji mkulima mdogo ambaye anashughulika na kilimo cha mboga na atakuwa akituelezea kuhusu safari yake na jinsi gani alivyotoa ajira kwa watu watatu, na pia atatuelezea mapato anayopata kupitia kwa kilimo hicho cha mboga.
Tutafanya nini jamani?
Unamuona yule msichana Anayefanya kazi yako pale kama kashia, anaifanya kazi hiyo kwa ubora wa hali ya juu, na kiukweli sina sababu ya kumfuta kazi. Na huenda pia ni ishara kwamba unapaswa kumshughulikia huyu mtoto ukiwa nyumbani.
Habari, natumai umefurahia kipindi cha leo. Leo tumemwona Flo akifutwa kazi alipokuwa akifanya kazi kama kashia na sasa hana kazi. Unafikiria Flo anapaswa kufanya nini? A, atafute kazi. B, aanzishe biashara au C, afanye ukulima. Tafadhali tujulishe jibu lako kwa kutuma SMS au WhatsApp kwa iShamba kwenye nambari 0748153120 au unaweza kujibu maswali yetu kwenye mitandao ya kijamii ya TikTok, Facebook na Instagram kwenye akaunti zetu @ShambaShapeUp. Hadi wiki ijayo, kwa heri!